Swali la msingi leo, Zanzibar iko wapi? Tuanze na uchumi. Kama ilivyo katika Tanzania kwa ujumla, uchumi wa Zanzibar umekuwa kwa kasi nzuri kwa miaka ya hivi karibuni, takriban asilimia 6 mpaka 7 kwa mwaka. Kwa hiyo, Tanzania kwa ujumla na visiwa vya Zanzibar ni kati ya nchi chache zinazokuwa kwa kasi kubwa duniani. Kutokana na haya, wastani wa pato la kila Mzanzibari imeongezeka pia. Kwa sasa, pato la Wazanzibari ni zaidi ya mara mbili ya pato la miaka 10 iliyopita. Hata hivyo, si kwamba Wazanzibari hawana matatizo na malalamiko. Suala moja kubwa ni katiba ya muungano kati ya visiwa vya Zanzibar na Tanzania bara. Asilimia kubwa ya Wazanzibari wangependa katiba ibadilishwe. Takriban asilimia 90 wangependa ama kuongezwa uhuru wa Zanzibar kujitawala au mfumo wa serikali tatu, ila maoni ya watu wa Tanzania bara ni tofauti, ambapo wananchi wamegawanyika kati ya wanaopendekeza mfumo wa serikali tatu, mfumo uliopo wa serikali mbili na mfumo wa serikali moja. Wakiulizwa kama wangependa zaidi mfumo wa serikali mbili au tatu, 8 kati ya kila Wazanzibari 10 wanapendekeza serikali tatu, ila kwa Tanzania bara chini ya nusu wanaunga mkono mfumo huo. Inawezekana kuwa maoni haya tofauti ni kutokana na Wazanzibari kujisikia zaidi kuwa Wazanzibari kuliko Watanzania. 7 kati ya 10 wanajisikia tu kuwa Mzanzibari, wakati 15 asilimia tu ya Wazanzibari wanajisikia kuwa Mtanzania tu. Suala kubwa lingine ni gesi asilia. Pamoja na uwezekano wa pato la serikali na wananchi kuongezeka, wakiulizwa Wazanzibari wana matumaini? Ikiwa asilimia 44 wanasema gesi italeta mabadiliko mazuri visiwani, ila kuna wengine wanaohofia kuwa gesi haitaleta mabadiliko yoyote. Asilimia 14 wanaamini hivyo au kuleta mabadiliko mabaya ni asilimia 20 wanaamini hilo. Inawezekana kuwa wanaohofia hivyo ni kutokana na tatizo la rushwa. Asilimia kubwa sana ya Wazanzibari, 9 kati ya 10, wanasema hali ya rushwa ni mbaya zaidi kwa sasa kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Wakiulizwa kuhusu hali ya rushwa katika taasisi na sekta mbalimbali, wananchi wanasema hali ni mbaya zaidi katika polisi na huduma za afya. Zaidi ya nusu ya Wazanzibari walisema kuwa rushwa inatokea mara nyingi katika sekta hizi mbili. Kwa miaka ya nyuma, vipindi vya uchaguzi vimeleta mivutano katika jamii ya Zanzibar, ila kwa mwaka 2015 kuna matumaini ukilinganisha na miaka ya nyuma. Wazanzibari hivi sasa wenye hofu ya vitisho vya siasa au vurugu ni wachache sana mwaka huu. Tuangalie na huduma za jamii. Kati ya mwaka 2002 hadi 2012 kulikuwa na ongezeko dogo la kaya zenye maji ya bomba. Kwa kipindi hicho hicho kulikuwa na ongezeko kubwa zaidi la kaya zenye umeme. Ila kwa upande wa usafi na vyoo, Zanzibar imegawanyika sana. Katika mkoa wa Urban West, mjini Magharibi, karibia nyumba zote zina choo, asilimia 99. Pengine Unguja, asilimia ya nyumba zenye choo ni kubwa. Hata hivyo, katika kisiwa cha Pemba ni asilimia 40 tu mpaka 50 ya nyumba hazina vyoo. Kwa upande wa afya, Zanzibar imechukua hatua kubwa kupambana na malaria. Asilimia ya watu wenye malaria imepungua kwa kiasi cha robo tatu katika miaka 10 iliyopita. Katika elimu, miaka 10 hii imeona ongezeko la watoto walio shuleni kutoka asilimia 71 mwaka 2002 hadi asilimia 86 mwaka 2012. Ila ni muhimu pia kukumbuka kwamba kuwa shuleni sio sawa na kujifunza kila kitu. Katika Tanzania bara kwa mfano, ongezeko kubwa la watoto walio shuleni haijafuatwa na ongezeko la uwezo wa watoto kusoma na kuandika. Mwisho, kama ilivyo kwa usafi na vyoo, katika uwezo wa kusoma na kuandika kuna tofauti kati ya Unguja na Pemba. Katika mikoa mitatu ya Unguja, Asilimia kubwa ya wakazi wanaweza kusoma na kuandika, wakati asilimia 93 katika Mjini Magharibi na asilimia 89 kwa Unguja Kusini na asilimia 80 kwa Unguja Kaskazini. Ila katika kisiwa cha Pemba wenye uwezo wa kusoma na kuandika ni takriban asilimia 70 tu.